Ama ndo riziki zangu zimeisha, mke wangu anitaki tena, kisa mimi ni mwokota makopo, nimechoka baba.
Asante. Nakupenda wewe.
Penda pia.
Naamka najua nikiwa mtupu, mikono chafu, moyo umeharibika tupu. Mitoni natembea natafuta plastiki, wenzangu maviet, mimi nashikilia kisiki. Mke wangu kila siku maneno ananitukana kana kwamba si mtu.
Yaani mpaka sasa hivi upo tu umeganda. Nikajua umeenda kutafuta hela.
Waona wenye
Yaani nakuchukia wewe. Kila siku nakulisha mimi tu. Eh? Kodi pia natoa mimi. Eh, sijui mwanaume wa aina gani. Nilikupendea mimi nini wewe? Eh? Na itawezekana umeniroga wewe ndio maana nikakupenda. Ngende ya Kongo.
Wenzangu
Afu nakuchukia. Naongea ongea chochote kile. Unanitumbulia mimi macho tu.
maisha
Sikiliza nikwambie. Nimekuchoka tena nimekuchoka haswa. Itakuelekea nitakutimua kama mdudu humu ndani. Niangalie hivyo hivyo. Kwa nini unasikiliza miguno tu? Eh? Vipi, umeenjoy? Umeenjoy? Na utama humu ndani nitakufanyia vitimbu wewe. Mwangalie macho yake.
Mungu wangu kweli hunioni, wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida. Maisha yangu chanzo cha mateso, kisa mimi mwokota makopo. Wananishusha, mwanamke mwenyewe ananidharau. Nauliza Baba, hau ni mwisho wangu? Sikumbuki lini niliitwa baba. Mtoto wangu uliza baba yuko wapi mama? Anasema ni mke wangu anitaki tena, kisa mimi ni mwokota makopo, nimechoka baba.
Hivi unajua na hofu sana.
Hofu ya nini?
Na hofu, najua nitaumizwa mbele. Naweza na kubadilika kama jirani yetu. Hivi uone anayofanya.
Msubiri. Alafu mwanamke usimwangalie kabisa. Yaani huyu ni mwanamke mwenzetu, lakini mambo anayofanya haya anatutia aibu kwa mtaani. Yaani anatudhalilisha wanawake wote. Sipendi kiufupi.
Hamna, mimi nachunga kichwa changu. Yule ajali kuhusu mambo ya mumewe. Lakini mimi na hofu juu yako, huenda akabadilika. Hizi tabia sio nzuri anazozifanya. Mimi nakupenda.
Sawa, najua unanipenda, na mimi nakupenda. Angalia na siwezi kukosea, siwezi kufanya kosa hata moja kwako kwa sababu nakupenda.
Hamna shida, ila mimi yangu hayo tu.
Sawa.
Tafadhali usije kunifanyia kama
Siwezi.
Mungu kweli hunioni, ama ndo riziki.
zangu zimeisha, mke wangu anitaki tena, kisa mimi ni mwokota makopo, nimechoka baba. Naamka najua nikiwa mtupu,
Shemeji, mbona hivi?
Mbona hivyo vipi? Si uniona nipo kazini au?
mikono chafu, moyo umeharibika tupu,
Kazi ndo hii.
mitoni natembea natafuta plastiki,
Hii ndo kazi inayoniweka hapa mjini. Na isitoshe, hii kazi ndo inanipa kura mimi na mke wangu.
wenzangu mavieti, mimi nashikilia kisiki.
Kiufupi familia yangu nalisha kupitia hii kazi. Na tena shemeji, unanipotezea muda.
Mke wangu kila siku maneno,
Maana muda kama huu kuokota machupa tupo wengi sana tunazurura. Kwa hiyo hacha nikaokote machupa, nisije nikakosa hela leo na familia yangu ikalala njaa.
ananitukana kana kwamba si mtu,
Sijui umenielewa.
kiwaona wenye hela na tabasamu,
Na pia naomba siku nyingine kama huna mada ya kuongea shemeji yangu, niache niende na kazi yangu.
mimi akanipa mgongo, si wake tena.
Maana unanipotezea tu muda. Sioni kitu chochote unachoongea chenye maana. Hacha mimi niende.
Mungu wangu, mke wangu anitaki tena, kisa mimi ni mwokota makopo, nimechoka baba. Mokota makopo, wanaonicheka hawajui huzuni yangu. Nauliza Baba, hii ndo riziki yangu. Mungu wangu,
Fresh shwari.
Shwari kabisa, niambie.
Fresh vipi harakati?
Namshukuru Mungu.
Da, huwa mwanangu.
Niambie.
Hivi yule mshikaji yule unamuelewa kweli yule?
Nani?
Yule kuna mshikaji fulani hivi anapenda sana kuvaa mzula wa njano hivi.
Nani Ibra au?
Huyo huyo Ibra.
Aha.
Da.
Ibra na nini tena?
Ibra huyo.
Eh.
Ibra mwanangu mkewe yule pale yule. Anaingiza wanaume ndani, yeye yupo hapo hapo.
Yule mwanamke mwenyewe si yule mwanamke wa Tanga yule? Kashalishwa limbwata yule.
Ah, afu wewe mwenyewe si ndo wale wale wa kule.
Acha usalama yule. Yule mshikaji akija kijiweni hapa anapokupanga. Mpaka unaweza kusema mwanangu huyu kweli ushauri wake unaubeba fresh.
Utasema mkewe kamweka yeye ndo kamshika hapa, kumbe ndo kashikwa pabaya.
Yule kapakatwa kama mtoto hivi.
Atakuwa kaikwa hapa hivi.
Yule yani sio hapa, yule kapakatwa kama mtoto.
Chubwi.
Wewe kwanza tuachane na hayo. Wewe ile misha juu vipi kule?
Ile kule baridi tu tumolo ile uhakika yani.
Basi poa.
Basi mwanangu hapo kwenyewe.
Ah, poa mwanangu.
jicho halina pazia, nayaona ila nayapuuzia, sitojishusha thamani thamani kwa wasio na shukurani. Kugombana mi siwezi, mwenyewe najijua. Maneno siyo kazi, bure mnajisumbua.
Samahani mzee wangu. Samahani sana. Nimekaa pale naona umenitupia hela yako. Sielewi ni ya nini hela. Na pia kumbukumbu yangu sijawahi kukutana na wewe wala sijawahi kufanya kazi kwako. Leo hii nashangaa umenitupia hela.
Kisa mimi ni mwokota makopo,
Wewe hauna shida hela?
Faza, ni kweli nina shida na hela.
nimechoka baba.
Hila, siwezi nikatumia hela aliyoitafuta mwanaume mwenzangu kwa jasho lake. Na hata sio mwanaume tu, hata angekuwa mwanamke, umeitafuta kwa jasho, mimi siwezi nikaitumia faza yangu. Samahani sana, hela yako hii hapa.
Wewe unafanya kazi gani wewe?
Kazi ninayofanya sio nzuri sana, ila kwangu naona ni nzuri na inaniingizia kipato. Kazi yenyewe Ni kokota makopo mzee wangu.
Wewe muokota makopo?
Ndiyo mzee wangu.
Mimi mafungu shida, maisha yangu chanzo cha mateso, kisa mimi muokota makopo. Wanaonicheka hawajui huzuni yangu. Nauliza Baba, hii ndo riziki yangu? Mungu wangu kweli hunioni, wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida. Maisha yangu chanzo cha mateso, kisa mimi muokota makopo. Wananishusha.
Sikiliza nikwambie wewe. Nimekuja na mtu wangu. Nataka niingie humo ndani. Sitaki usumbufu. Sitaki uje kuingia ndani mpaka nimalize mambo yangu. Sawa? Unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini hata wewe brother, kaa nakujua wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Hivi je, wewe mkeo ndo angekuwa anafanya hivyo, ungejisikiaje labda brother?
Sasa mimi hayo yananihusu. Mimi ndo mlipa kodi hapa, mimi mzee wa kubaruza, mimi yani kupewa burudani ndo raha kwangu. Sasa mimi hayo kwangu yananihusu mimi hapa. Tafuta kazi mwanaume. Asubuhi mchana umekaa hapo mlangoni, mimi ndo nalipa. Kesho kutwa nalipa, mimi ndo najua tarehe ya mwezi. Wewe huijui. Unajua kula tu na kulala. Unalipiaga kodi wewe hapa?
Mwambie huyo.
Sawa brother, unachosema huenda uko sahihi, ila tambua kwamba chozi la mnyonge Mwenyezi Mungu ndo anayejua, na hiki unachonifanyia mimi leo, kesho na kesho kutwa kitakuja upande wako.
Hivyo hivyo mwanangu.
Hebu achana naye, mtu ingie ndani. Naona anachelewesha.
Mungu wangu kweli hunioni, wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida. Maisha yangu chanzo cha mateso, kisa mimi muokota makopo. Wanaonicheka hawajui huzuni yangu. Nauliza Baba, hii ndo riziki yangu? Mimi muokota makopo. Wanaonicheka hawajui huzuni yangu.